Ambalo nimeliweka katika hoja hiyo, ndugu waandishi, ni kuwa vijana kuoa kwa pesa ya serikali. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Hakuna kijana atakayetoa mahari yake. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Kwa vile serikali hii ina pesa nyingi mpaka inafikia hatua ya kuibiwa, na tunamuona CAG anapolalamika kwa maana ya kwamba pesa zinaporwa. Sasa mimi kwa nini nisichukue pesa ile nikamwambia vijana wa Zanzibar bilioni 1 hii, kila mfungo 7, kila mfungo 3, kila mfungo mosi, kila mwezi wa Shabani bilioni 1 Wazanzibari waoe, kuepuka ubakaji na pia kuongeza hoja ya uzazi. Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6 kwa 6. Vitanda havitozidi futi 4. Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6 kwa 6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai. Mnakuwa uongo, mnadanganya. Nasikia oh, hajazaa, nimemuoa mwaka wa pili huu, mwaka wa tatu. Kitanda 6 kwa 6 mtaozaa vipi? Wazee wetu zamani walikuwa futi 2.5, futi 3 kimezidi samadari. Watu wanazaa. Leo Zanzibari hatuzaani kwa 6 kwa 6. Inamaanisha nini? Mimi nikipata urais, mafundi wa 6 kwa 6 watabadilisha motion. Lazima watu watengeneze kitanda ambacho mwanamke na mwanamme watakaribisha uzazi wa mara kwa mara.